Yesu sana. Na mimi nampenda pia Yesu kwa sababu alikuwa ni imamu msikitini na alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Na Waislamu wote ni mandugu.
Amin.
Asante. Sikiza, sisi Waislamu tunaamini Yesu ni nani? Patie huyo microphone 3:45 Qur'an.
3:45 kitabu cha Qur'ani.
Muonyeshe vizuri tunamwamini Yesu ni nani.
Yaani muhadhara leo imenoga sana, alafu ndio siku ya mwisho sijaelewa.
Kwa sababu umetuuliza sisi Waislamu itabidi tu tuende kwa Qur'an.
Basi 3:45 Qur'ani inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
3:45. Tunamwamini Yesu kama nani? Naam. Ehe.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
ee Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema wewe Mariam
za kuzaa mtoto bila ya mume,
za kuzaa mtoto bila ya mwanaume, bali
bali kwa kutamkwa neno tu
kwa kutamkwa neno tu
litokalo kwake Mwenyezi Mungu
litokalo kwake Mwenyezi Mungu la kukuambia zaa,
la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
ukazaa pasina kuingiliwa.
Jina lake
Jina lake ule mtoto utakayemzaa.
ni Masihi Isa ibn Maryam, mwenye heshima katika dunia, naye akhera ni miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ehe, ehe, naam, ehe, ehe, Malizia 49.
49 tunaenda kwenye pointi, inasema hivi, na atamfanya mtume, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Ehe, ehe, Mpe microphone.
Hicho ndio cheo chake.
Yesu sisi tunaamini amezaliwa kwa njia ya miujiza, hana baba, yuko na mama. Kama venye Adam aliumbwa kimiujiza, Adam hana baba wala hana mama, Hawa hana baba hana mama, lakini Yesu ameumbwa hana baba lakini yuko na mama. Yote ni miujiza ya Mungu, kama vile mimi na wewe tumezaliwa na baba na mama, lakini sio kwa ujuzi wao, ni kwa uwezo wa Mungu, ni kwa nguvu za Mungu tukapatikana. Lakini Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli, hawahusu watu weusi wala wa Kenya. Ametumwa, ni nabii wa Mwenyezi Mungu, tena Muislamu, lakini kwa wana wa Israeli kabila 12. Hiyo ndio imani yetu sisi Waislamu.
Na nikuulize,
Naam baba.
kwa nini ndiye alikuwa mtume peke yake ambaye alizaliwa bila mwanaume?
Asante. Na hapo na mimi naweza kukuuliza ndio na mimi nikujibu. Kwa nini naye Adam akawa binadamu peke yake kuumbwa na matope na hakuna mwingine?
Sasa unajua swali alijibiwi na swali lingine.
Swali pia linaweza jibiwa na swali lingine ili upate
Nataka unijibu.
Haya.
Si kuna mitume?
Naam.
Kuna mitume wale nane, wale wenye mnajua nyinyi Waislamu.
Mitume ni wengi, sio nane.
Wale wenye nane main.
Main ni watano, sio nane.
Sorry, watano.
25, 25,
Naam. Hebu kwanza hii nini itoke vizuri.
25.
Tuje tusukuma kidogo hivi. Toka sasa. Iko sawa kabisa, wewe dereva kabisa. Anauliza wale main wote ni 20, manabii ni wengi, kuna wale 25 wametajwa.
Ni wengi sana ndio. No, ilikuwa ni yale kupitia.
Tulia, kuna wale wametajwa 25 katika Qur'ani na kuna wale watano manabii wakubwa kabisa.
Exactly.
Na nipata vizuri eh?
Yeah.
Sasa unauliza katika hawa manabii kwa nini Yesu akaumbwa bila baba lakini ako na mama?
Yeah.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka.
Anavyotaka.
Hauwezi kumuuliza, mpe huyo. Teremka Qur'ani, sikiza vyombo hivyo.
Qur'ani 21 23.
Sikiza 21 23. Hiyo ni mambo ya Mungu na hatuwezi kumuuliza Mungu. Ni sawa uniambie kwa nini mimi nimezaliwa kwa family labda maskini au nyeusi? Mbona sikuzaliwa kwa family ya Obama au sikuzaliwa kwa family ya kiongozi wa Kenya? Hiyo huwezi uliza Mungu, wala sijaandikia Mungu barua nizaliwe hapa ati kijijini. Kama ni mimi ningeulizwa ningeandika labda niseme nizaliwe State House. Hizo hauwezi muuliza Mungu. Sikiza Mungu anasemaje? Kwa nini Yesu azaliwe bila baba lakini yuko na mama? Mungu anasemaje?
21 23 Qur'ani inasema haulizi Mwenyezi Mungu,
Sikiza, hiyo ni mambo ya Mungu. Mungu haulizwi.
anayafanya yote ni haki.
Yaani Mungu hawezi kumuuliza kwa nini Yesu amezaliwa bila mama, baba na sisi wengine tunazaliwa na baba na mama. Hapana, yote Mungu anafanya ni ya haki. Na ndio unaona kuna mtu amezaliwa kwa familia ya utajiri, mwingine ya umaskini. Hiyo ni Mungu anafanya hivyo. Hakuna mtu anatuma application ama uzaliwe kwa kabila fulani. Hauwezi kutuma application, hauwezi kwenda kuuliza Mungu kwa nini mimi nimezaliwa nikiwa Mkisii.
Kwa nini Mungu? Mungu anafanya anavyotaka.
Hiyo ama
Wewe umejipata pale pale, Mungu amekuumba hivyo hivyo.
umuulize Mungu, mbona umemtuma Yesu kwa wana wa Israeli peke yake?
Ama uende ukamhoji Mungu, kwa nini umemtuma Yesu kwa wana wa Israeli peke yake, alafu Muhammad ukamtuma kwa watu wote? Ni Mungu anavyofanya anavyotaka. Na kwa nini we Mungu mimi huku niweka niwe wakati wa Musa? Mungu anafanya anavyotaka. Sisi ametuweka watu wa mwisho wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Patie microphone.
Kwa hivyo unataka kutuambia tuamini Muhammad peke yake?
Tunaamini hawampe huyu Qur'ani 2:136.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ukiuliza umeuliza kama nimewaambia tuamini Muhammad peke yake, si ndio umeniuliza?
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ehe.
Sikiza majibu yake Qur'ani 2:136.
Yaani ndugu yangu,
Tunaambia watu waamini nani? Yaani ukiuliza mimi nakupa tu majibu vizuri kwa utaratibu.
huwa tunafanya hivi kwa faida ya wote wanaotusikiliza.
Ili waelewe sisi imani yetu tunatangaza imani gani. Sikiza imani ambayo tunakuja kuambia watu waamini nini sasa.
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim
Qur'ani 2:136.
136 inasema baada audhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, semeni nyinyi Waislamu,
Asante, ubarikiwe. Naam. Tunaambiwa tuseme sisi Waislamu, na umetuuliza sisi Waislamu.
semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manaswara,
Tuwaambie Mayahudi na Wakristo, tuwaambie kitu gani?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu,
Tunawaambia kitu ya kwanza, tumekuja kukutangazia umwamini Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, wala Mungu hafanani na chochote. Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. Mungu hafanani na chochote. Malizia baba.
tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa,
Tunamwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa hii Qur'ani tunaambia watu waiamini. Teremka.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Sikiza, tunaambia watu waamini Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu ametumwa, na Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, na Ibrahimu ndiye amejenga msikiti wa Makka, ndiye amesimamisha zile nguzo zake za msikiti wa Makka, huyu Ibrahimu. Na pale Ibrahimu, pale Makka kuna mahali inaitwa makamu Ibrahimu, mahali Ibrahimu alikuwa akisimama akifanya ibada. Pale tena Makka utapata kuna kisima cha Zamzam. Ile kisima cha Zamzam ni maji aliyotoboa huyu Nabii Ismaili wakati ametengwa, ameachwa na mamake, mamake akawa amekosa maji ya kumpa mtoto, maji yakatoboka katika jangwa na yako mpaka leo. Kumaanisha Ibrahimu na watoto wake na wake zake wote walikuwa ni Waislamu, na hiyo hata wachungaji wanajua. Safiri baba.
na Ibrahimu na Ismail na Isaka
Na Ibrahimu na Ismaili tunamwamini. Isaka ndio mtoto wa pili wa Nabii Ibrahimu tunamwamini, na kizazi chake tunakiamini, na Yakubu tunamwamini,
na kizazi chake, na kizazi chake Yakubu, na walioteremshiwa Musa
na yaliyoteremshiwa Musa tunaamini kwa sababu Musa ni Muislamu, ndugu yetu Muislamu.
na Isa
Na yaliyopewa Yesu, tumekuja kutangazia watu wamwamini Yesu, waamini manabii hao. Malizia.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Hatufanyi nini?
Hatutofautishi baina ya yeyote katika hao, wote tunawaamini.
Sisi tunaamini manabii wote wa Mwenyezi Mungu. Yesu tunamwamini, Musa tunamwamini, Ibrahimu tunamwamini, lakini kutumwa kwao ndio tofauti. Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli na tunaamini, na alikuwa nabii ni Muislamu tunaamini, lakini nabii aliyetumwa kwa watu wote ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini imani ya Kiislamu lazima uamini manabii wote. Ukikosa kuamini wewe sio Muislamu. Mpe mic.
Kwa hivyo juu Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli na Muhammad akatumwa kwa Waislamu. Ndivyo?
Muhammad hakutumwa.
Alitumwa kwa Waislamu kwa sababu Muhammad sio wa Wakristo.
Asante. Ngoja kwanza. Muhammad hakutumwa kwa Waislamu.
Aha.
Muhammad alitumwa kwa hawa. Qur'ani 7:158. Sikiza habari. Muhammad hakutumwa kwa Waislamu. Muhammad ametumwa kwa hawa 7:158 Qur'ani.
758. Hao ndio sasa ametumwa kwao, sio kwa Waislamu. Sisi hata inasema hivi, sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sikiza habari. Sema. Sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
enyi watu,
Sikiza, enyi watu.
enyi watu,
Mkristo ni mtu, Myahudi ni mtu, anaambiwa sema enyi watu.
enyi watu, hakika mimi
Enyi watu, hakika mimi Muhammadi
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote, mpaka jenga hapa mlioko wote wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama mjui.
Pe microphone. Pe microphone. Pe microphone. Muhammad hajatumwa kwa Waislamu, Muhammad ametumwa kwa watu wote, hata wewe Ni mtume wako, ni vyenye hujui.
Okay, mi najua mtume ni mtume, lakini kama sisi wa Kristo, unajua mimi si Muislamu, mimi ni Mkristo.
Na mtume wako we Mkristo ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ametumwa kwa watu wote.
Ndio alitumwa kwa watu wote, lakini alitumwa kwa wale wanaamini ya kwamba alitumwa kwao, kwa sababu kama sisi wa Kristo, wacha nieleze.
Ngoja kidogo, ngoja eleza, alafu maliza.
Unajua ukininyamazisha mimi, unajua nasikiza.
Haya, maliza, maliza, maliza. Haya, maliza.
Sisi wa Kristo tunaamini Yesu atarudi, na atakaporudi ndio tutaenda kwa Mungu sisi wote, si ndio? Na nyie pia Waislamu naamini ya kwamba Muhammad ndio mtume mwenye nyinyi mnaamini ya kwamba atawapeleka kwa Mungu. Juu sisi wote, wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo, sisi wote tunaamini kwa Mungu mmoja, si ni kweli?
Nakuja tu wewe malizia. Sio kweli, sio kweli, hatuamini kwa Mungu mmoja.
Tunaamini kwa Mungu mmoja ambaye aliye mbinguni. Kama yeye uko na Mungu mwingine sijui, lakini najua Mungu mmoja aliye mbinguni. Juu hatuna Mungu wawili.
Hatuamini kwa Mungu mmoja. Hatuamini kwa Mungu mmoja. Ndio nakujibu, ukiniuliza mimi nakujibu.
Yes.
Sisi Waislamu na Wakristo hatuamini kwa Mungu mmoja, kwa sababu Mungu yetu sifa zake ni hii Qur'ani 112.
Ehe, mnaamini kwa Mungu gani? Ehe. Ndio, ngoja kidogo.
Sikiza vizuri, hatuamini kwa Mungu mmoja, nitakuwa na kudanganya.
Sisi tunaamini kwa Mungu mmoja aliye mbinguni, aliyeumba kila mtu. Ndio tunaamini.
Sisi na sisi hatuamini.
Okay, kama kuna Mungu mwingine tofauti mnaamini yenye sijui, labda mniambie.
Ndio hiyo sasa tunakuambia Qur'ani 112 anza moja, kwa sababu tulia kwanza kabla hujasoma haya. Unajua natakanga nifafanue niweke watu wazi. Sisi Waislamu na Wakristo tumeumbwa na Mungu mmoja. Waislamu na Wakristo tumeumbwa na Mungu mmoja, lakini Waislamu na Wakristo hatuabudu Mungu huyo mmoja, kwa sababu Wakristo nyinyi mnaabudu Mungu ambaye yuko na mtoto. Sisi Waislamu tunaabudu Mungu hana mtoto. Nyinyi Wakristo mnasema Mungu ni watatu katika Mungu mmoja. Sisi hiyo imani hatuna. Sikiza Mungu wetu sifa zake, Qur'ani 112 anza moja.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema. Sikiza sifa ya Mungu wetu. Sikiza vizuri kaka. Sikiza, tulia sasa, vyenye nilitulia ukazungumza. Tunaambiwa Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake katika Qur'ani, sio watatu au wanne kama kaka yetu alivyosema, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo sisi hatuamini. Sisi tunaamini Mungu ni mmoja peke yake, hana mshirika wala hasaidiwi na yeyote. Ya pili,
Inasema Mwenyezi Mungu tu ndiyo anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Tulia. Sisi Waislamu hatuombi maombi tukisema yanapitia kwa jina la Muhammad, lakini Wakristo wakiomba wanasema kupitia jina la Yesu Kristo. Sisi hatuombi maombi ikipitia kwa yeyote, sisi tunaomba maombi direct kwa Mungu, haipitii kwa nabii yoyote. Ndio nikakwambia hatuabudu Mungu mmoja. Tulia nimalizie. Sisi tunaabudu direct kwa Mungu na hatutegemei yoyote, tunategemea Mungu peke yake. Wakristo wengi wanasema wanamtegemea Yesu, namna ulivyoniambia unategemea Yesu ashuke akuje ndio awachukue mwende. Sisi hatutegemei ati nabii atakuja kushuka atuchukue, hakuna hiyo. Tunategemea, tunagojea Mungu apige baragumu atuchukue yeye Mungu mwenyewe, sio nabii. Ndio nikakwambia hatuabudu Mungu mmoja. Malizia baba.
Inasema hivi, hakuzaa
Sikiza tena, huyu Mungu wetu sifa yake hakuzaa, wala huyu Mungu wetu hakuzaliwa.
wala hakuzaliwa.
Kaka yetu ametuambia Yesu Mungu na Yesu alizaliwa, so haiwezi kuwa tunaabudu Mungu mmoja. Malizia mwisho.
Inasema hivi, wala
Wala huyu Mungu ambaye Waislamu tunayemwabudu.
hana anayefanana naye hata mmoja.
Sasa nyinyi mna imani mnasema Mungu alituumba kwa mfano wake. Sisi tuna imani Mungu hafanani na chochote, yaani hufananishi Mungu na chochote. Hakuna binadamu anayefanana na Mungu wala hakuna kitu kinachofanana na Mungu. Mungu hafanani na chochote. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu, na tukimwabudu kuna masharti. Hatumwabudu hivi hivi, kuna ibada ametuambia. Ndio nikakwambia hatuabudu Mungu mmoja. 22:77 nikupe microphone.
22:77 kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake.
Angalia hata katika ibada anatuagiza tumwabudu namna gani? 22:77.
Inasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, aya yake ya 77 Allah anasema hivi, 77 inasema, enyi mlioamini, Salini,
Naam. 77. Sikiza, tunapoabudu Mwenyezi Mungu, Mungu anatuambia tusali.
rukuuni
Katika kusali tunaambiwa turukuu, tunakaa namna hivi. Tukienda msikitini utaona watu wakirukuu namna hivi. Ehe.
na sujuduni.
Na tunasujudu, tunapeleka paji zetu za uso kwa mchanga namna hivi. Ehe.
Inasema na muabuduni Mola wenu,
Mungu anatuambia wakati tunasujudu ndio tunamwabudu Mola wetu. Ehe.
mfanyeni mema ili mpate kufaulu.
Mpe microphone. Lakini nyinyi hamfanyi hivi. So hatuwezi kuwa tunaabudu Mungu mmoja.
Unajua nimekuuliza swali moja, umejibu 100. Mimi nimekuuliza swali moja tu.
Gani?
Nimekuuliza ama nimesema ya kwamba sisi tunaabudu Mungu mmoja na nyinyi mnaabudu Mungu mmoja. Ukaniambia mnaabudu Mungu mmoja. Ungeniambia unaabudu Mungu mmoja peke yake na Mungu wako ni gani? Kwa sababu Mungu ni mmoja tu. Ule Mungu. Na hata nikuuliza swali, kama mnaabudu Mungu mmoja ambaye ni Allah venye mnasema, ye huyu Muhammad anaingililia wapi?
Asante. Muhammad anaingililia hapa, mpe huyu.
Ngoja kidogo, kwa sababu sikiza, wacha nimalize.
Ndio nikujibu.
Unajua unanipeleka mbio, unajua nataka tuelewane sisi.
Wacha nikupeleke pole pole.
Umesikia? Unajua unanipeleka mbio sana, ndio nikukubali. Siwezi kukubali hivyo hivi, kwa sababu sisi wote venye tuko hapa tunapumua hewa moja,
Wala sijakwambia unikubali. Naam. Naam. Kabisa.
hewa moja ambayo imepeanwa na Mungu ambaye ni mmoja.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kama unasema Yesu
Naam.
hatufai kumfuata, sikiza mimi, ngoja mseme Unajua sisi wa Kristo tusimfuate kulingana na sisi sasa venye mmesema tusimfuate, kwa sababu hapo kale karibu miaka 60,000 iliyoisha, for example, Mungu alikosana na wanadamu.
Naam. Naam. Wewe uliza unazo. Naam. Naam. Mungu mwenyewe akakosana na binadamu.
Yeah. Yes, sikiza tu nikuelezee.
Hiyo mimi sijui kama Muislamu.
Wewe hujui ndio nakwambia, kwa sababu hujui lazima nikueleweshe.
Na unipe ushahidi, manake sijaiona mahali Mungu amekosana na binadamu.
Nyinyi walikosana, ndio maana Yesu akakuja duniani. Yesu alizaliwa lini kulingana na Biblia yenu, yaani na Korani?
Haijasema date. Haijasema date.
Alizaliwa lini? Unajua approximately alizaliwa yeye ni nabii wa namba ngapi?
Yeye ni nyuma ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla Muhammad hajakuja Yesu alizaliwa.
Kwa hivyo mnaamini Muhammad ako
Muhammad alikuwa na amekufa, amezikwa Madina.
na mnaamini ya kwamba Yesu atarudi.
Yesu sisi tunaamini atarudi Waislamu.
Kwa nini Muhammad hawezi rudi?
Hiyo sasa ni ya Mungu.
Ni swali nauliza, munijibu.
Asante. Mpe huyu.
Munijibu, nataka nijue.